Kwa majina naitwa Chido Jeremia, ni kocha wa Dodoma Jiji Under 20. Tunashukuru tumekuwa na mchezo mzuri. Unajua unavyopata mechi kama hizi zinasaidia kutengeneza timu. Hakuna mechi inayopita ya kawaida kwa sababu ni rahisi kujiona uko katika position gani. Umekuwa mchezo mzuri na hata mwanzo tulikuwa tunajaribisha wachezaji ambao hawajawa na time nzuri ya kucheza mara kwa mara, lakini tumejaribu kuongeza wengine japo sio wote kwa sababu wengine walikuwa wanacheza, lakini umekuwa mchezo mzuri. Niwapongeze sana timu tuliokuwa wanacheza nao, wapinzani wetu wamekuwa wazuri kwa sababu at least imekuwa wanacheza kitimu. Unajua kuna timu unacheza nayo haina vitu vingi kama timu. Ukicheza na timu ambayo inacheza kama timu inakuwa rahisi wewe pia kuapply vitu vingi kama kocha. Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo tumeviona kwetu ambavyo tunaweza tukaenda kuboresha. Wametupa mchezo mzuri na of course na wao ni vijana ambao wanapambana. Kwa hiyo tumecheza mchezo ambao at least umekuwa na ile ile nguvu ya kubalance kote kote, kwa sababu tumeweka wachezaji na huko wameweka wachezaji, tumecheza mchezo mzuri. Ukiacha matokeo inaweza kaonekana ni idadi kubwa, lakini kwa kama mwalimu na watu wa mpira unaangalia timu imechezaje. Wapinzani wamecheza vizuri sana, kwa wana block maeneo. Ukiangalia kuna kipindi fulani ilikuwa wanashindwa kabisa kusogea, wakati wanapata goli la pili, wamepata goli la pili kwa kutokana na build up ya kuanzia chini. Kwa wameenda wamepata goli, lakini tumekuja sisi tumefanya build up. Ni vitu vidogo vidogo ambavyo tumezidi, labda kwa sababu tuna train mara kwa mara au tunafanya vitu vingine mara kwa mara. Ni tumekuja kuongeza vitu vingine kwa wachezaji wa kukimbia zaidi, kwa sababu tuligundua ukiweka wachezaji wa kawaida ambao wanacheza kama wao, mchezo ungeendelea kuwa vile. Kwa hiyo tuweka wachezaji wanaokimbia zaidi, lakini ni kitu cha ziada ambacho unaongezea. Lakini huwezi kuacha kuwapongeza kwamba ni timu nzuri ambao wanacheza vizuri na wakiendelea kutunzwa. Unajua kwa hasa mpira huu wa vijana, kitu kizuri ni kuwatunza. Kuwapata wachezaji unawapata kirahisi sana. Wachezaji wako wengi sana huko mtaani ambao wana vipaji, lakini kuwatunza. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa shime kwa wanaowatunza vijana hao, wawatunze kwa sababu si faida yao tu timu inavyoshinda leo, lakini ni faida kubwa sana kwa taifa, kwa sababu tunatamani mkoa wetu uwe na wachezaji wengi wanaotuwakilisha kwenye level ya kimkoa, lakini level ya kitaifa. Lakini hiyo hiyo pia inasaidia sisi kupata wachezaji ambao watakuwa wachezaji kwa timu ya taifa. Natamani kwenye hizi ligi zetu tunazocheza hapa, matopu scorer, watu wenye assist nyingi, at least wao wachezaji kutoka kwetu. Watatoka wapi? Watatoka kwenye mechi kama hizi hizi, watatoka kwenye timu kama hizi hizi. Kwa hiyo natoa shime kwa yote anayewatunza wachezaji kama hao. Awatunze, awe na moyo, asikate tamaa, kwa sababu mpira ni process, ni kama hatua za mtoto kukua. Kwa hiyo watunze, wahakikishe kabisa wanafika kwenye kilele. Sio kwa sababu ya faida ya kutaka pesa, inaweza pesa isije, lakini hata ile furaha ya kukaa kuona kwamba hawa ni wachezaji ambao niliwatunza na nikawasaidia leo at least sasa wananiwakilisha, ile furaha mimi najua itakuwa kwake ni kitu kikubwa, na inawezekana ikawa ni urithi mkubwa kwenye maisha yake na alama kubwa kwenye maisha yake kuliko hata fedha. Kwa hiyo wasiachwe peke yao, watunzwe, wafike kwenye kilele kile at least ambacho kitakuwa faida kwa kila mmoja wetu. Of course ni timu nzuri, timu inaweza kupata goli. Kwanza kuconcede ni jambo kubwa sana. Kupata lakini goli zaidi ya moja ni kitu kikubwa zaidi. Unaweza ukaichukulia kawaida, ndio maana nilisema hata wale unaweza ukaona matokeo ya jumla ukasema hawa wamefunga goli nyingi, lakini angalia wamepata goli mbili. Goli mbili ni sio goli chache, kwa sababu ni goal difference, ni tofauti ya goli mbili ambayo wamepata. Lakini ukiangalia watu kama hawa wako mtaani, wanawezekana hawapati proper training kama tunaopata sisi, lakini angalia jinsi wanavyocheza na kupata goli mbili, kufunga ni kitu kingine. Kwa hiyo ndio maana mimi nasisitiza mkazo wangu, hii timu ni timu nzuri, hawa wachezaji ni wachezaji wazuri, lakini kikubwa ili iwe faida kwao na faida kwetu pia, wachezaji hao watunzwe, kwa sababu tayari usibeze kwa matokeo ya jumla, lakini wasipongeze kwa kile ambacho wamekifanya. Kwa hiyo of course shime kwa kila mmoja, kwa sababu hao wachezaji wanatoka hapa, tunawatunza, lakini wanaondoka wanaenda kwenye jamii. Tuwalinde, tuendelee kuwavumilia, kwa sababu mpira ni process. Leo unaona unataka matokeo, hayawezi kuja kwa ghafla, yatakuja polepole na yatafika juu. Wasiachwe hata kidogo, ni timu nzuri, kwa sababu sisi tumetoka kuwafunga Yanga, tumetoka kuwafunga Azam, lakini Azam Yanga tumewafunga kwa bila kabisa, lakini leo tumeshinda kwa majini ya goli mbili, wamepata goli mbili. Haijalishi, mechi ni mechi. Kwa wao wanawezekana kwa forward line yao ni bora kuliko forward line ya Yanga under 20 ambao walishindwa kufunga hata goli moja, lakini hao wameweza kupata goli mbili. Wasiachwe tu, ili tuendelee kupata timu nzuri na watusaidie, kwa sababu hii natamani kuwaona wachezaji kama hawa wanakuja kwenye level ya Dodoma Jiji na tunakuwa na timu nzuri zaidi kwa kutokea kwao, lakini wasiachwe tu. Mimi ndo msingi wangu.
Naitwa Geoffrey Jayo Sadala.
Okay, sawa. Mwalimu, tuambie mchezo umeutazamaje kwa dakika zote 90 na ikiwa umepoteza kwa mabao 4-2.
Mchezo umekuwa mzuri, timu zote mbili zimecheza vizuri. Sema kwenye football kuna matokeo ya aina tatu. Kufungwa magoli 4-2 si kwamba mimi nimekuwa mdhaifu sana, haya ni matokeo ndani ya football.
Sawa, leo umeweza kucheza na timu yenye average kubwa sana kwa upande wako, naweza nikasema hivyo, standard ni kubwa.
Ndio.
Level ya wachezaji yako baada ya kufahamu timu ambayo unakwenda kukutana nayo, ulikuwa na kitu gani cha kuwaambia wachezaji wako?
Niliweza kuwajenga kwamba timu ambayo tunaenda kukutana nayo ni timu nzuri ambayo ni under 20 ya Dodoma Jiji. Nafikiri hata kwenye ligi kuu za vijana wenzetu wanacheza. Kwa hiyo mimi wachezaji wangu of course ni underdog sana, lakini namshukuru Mungu wameweza kunielewa kwa zile mbinu ambazo nimeweza kuwapatia. Hata kama ukiangalia mchezo jinsi ulivyokwenda, tumeenda kujaribu kupunguza magoli kwa sababu wenzetu ni wazuri zaidi kuliko sisi, quality yao iko juu sana, yeah.
Okay, sawa. Una lipi la kuzungumza hasa kwa timu kama hizi za under 20 ambazo tayari zinashiriki ligi, lakini pia una neno gani kwa timu ambazo ziko bado ziko mtaani kama timu yako ambayo imeweza kupata exposure ya kucheza na timu kama hii? Unawapa neno gani la kuwaambia ili waweze kuwa na mwendelezo mzuri kwenye kuwatunza na kuwalea vijana?
Mimi nafikiri kitu kizuri zaidi ambacho tunaweza kuboresha soka, mimi nikaendelea kupata mechi nzuri sana kama hizi, mimi vijana wangu wataweza kuwa vizuri zaidi. Na kitu ambacho nitakachojivunia kwanza, mimi nafikiri game kama hizi hapa kubwa, hata vijana wangu pia nimewaambia kitu cha kwanza kwenye game kama hizi ni game ambazo zinawatambulisha hata wao. Mimi natamani hata vijana wangu wengine niwaone wanachezea timu kama hizi. Ndio matamanio yangu makubwa. Ndio maana kila siku nakuwa nawakumbusha wawe na ari kubwa kutamania kufika malengo yao. Yeah.